Bwana Yesu Kristo asifiwe. Napenda kukukaribisha wewe ambaye unasikiliza ujumbe huu kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, na ujumbe huu unakuja kwako ukitokana na swali la mwanafunzi Neema katika kundi letu, akiuliza na akitamani apate mafafanuzi ya neno la Mungu ambalo limetoka katika kitabu kile cha Waebrania mlango ule wa 4 mstari wa kwanza hata ule wa 13. Jina langu ni Mwalimu Walter Mrisha, na kabla ya mambo yote maandiko yanasema imetupasa kumwomba Mungu. Hivyo naomba niombe kwa ufupi. Kama wewe ni mwanafunzi, chukua daftari lako. Neema mwenyewe pia unaweza ukachukua daftari lako, lakini wewe pia ni mwanafunzi ambaye utafaidika na jambo hili. Chukua daftari lako basi tuende tukajifunze. Kuwa na Biblia yako pembeni, tutakwenda kujifunza neno hili. Basi kaa kwenye utulivu kama ukiweza, au hapo hapo ulipo, basi ni kwende kuomba na kisha tuende tukajifunze neno la Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, na kushukuru kwa ajili ya neema yako na nguvu zako na uweza wako na uaminifu wako. Kwa ajili ya majira haya ninaomba toba na rehema na msamaha kwa maovu na makosa niliyokufanyia mimi, aliyekufanyia huyo ambaye ananisikiliza, kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Futa jina langu, futa jina lake katika kitabu cha hukumu, andika majina yetu katika kitabu kile cha uzima. E Bwana, ninaomba uwepo wako na nguvu zako ziwe hapa nilipo na pale huyo mtu anayesikiliza alipo, ukatupe nguvu na uweza wa kutafakari neno. Roho Mtakatifu, we mwalimu mwema, we mwalimu mzuri, tupate kuelewa na maandiko. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina lake Yesu Kristo, ninaomba nikiamini, amen. Basi chukua muda wako, unaweza ukapause somo hili au audio hii na usome kuanzia Waebrania mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Alafu baada ya hapo kisha tunaweza ukaja sasa ukasikiliza, kwa sababu ni vizuri nawe usome kabla hujasikiliza ili upate kuelewa ni kitu gani kile ambacho tunakwenda kukiongea. Basi nitaenda katika mafafanuzi ya moja kwa moja. Kwa ufupi, mlango huu na mistari ambayo imefuatia sehemu kubwa, japo si yote, inazungumzia habari ya ahadi ya Mungu ya kuwapa watu wake pumziko baada ya safari ambayo aliwaongoza watu wake. Na ni sehemu ambacho tutaenda kuangalia Agano Jipya na Agano la Kale, na tutapata kuona kitu kimoja kizuri ambacho Mungu alitaka watu wake wakifahamu. Katika mstari wa kwanza nitachambua mstari baada ya mstari, na pale ambapo nitaweka maoni basi utapata kuelewa. Mstari wa kwanza unasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Anasema basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Hapa anasema ikaliko ahadi. Ukisoma mlango wa nyuma lakini na mistari ya mbele utagundua kwamba hapa kulikuwa na ahadi ambayo Mungu alikuwa amewapa wana wa Israeli ya kwamba wataingia katika ahadi, katika ile nchi ya ahadi. Lakini ahadi hiyo ijapokuwa walikuwa wameipewa, hawakuweza kuingia. Na hapa anaposema basi ikawa ikaliko ahadi, manake ile ahadi bado ipo. Manake kuna watu ambao walipaswa waingie katika raha ya Bwana lakini hawakuingia. Na anaposema kwamba tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa, ni kwamba anatoa onyo ya kwamba kama wale ambao waliahidiwa hawakuweza kuingia katika hiyo ahadi, basi sisi tuwe na mwenendo wa kuogopa, ili asiwepo mmoja wetu ambao sisi wa Kristo au wewe Mkristo usije ukaonekana umekosa Ile ahadi ambayo Mungu alikuwa ameitoa. Na anaendelea anasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Ninapenda nirudi nyuma kidogo. Hii ahadi ambayo hawa walikuwa wamehubiriwa wana wa Israeli, ukisoma katika huko nyuma ndipo ambapo utaona hii ahadi ambayo Mungu alikuwa ameitoa. Tukienda kwenye Kumbukumbu la Torati, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, mlango ule wa kwanza mstari wa 34 mpaka ule wa 35, Musa anaongea na wana Israeli kitu fulani. Anasema hivi: Bwana akaisikia sauti ya maneno yenu, akaghadhibika, akaapa, akasema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowaapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Hapa Musa alikuwa anawakumbusha wana wa Israeli pale ambapo walikuwa Mungu amewapa ahadi ya kuingia katika ile nchi, lakini ghafla alibidi aiondoe ile ahadi kwao, kuitimiliza kwao, kwa sababu walikosa kumwamini Mungu. Walihubiriwa. Musa alipowaendea wana wa Israeli kule Misri, aliwaambia Mungu anataka kuwaokoa na kuwatoa katika kongwa la Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Ahadi hiyo ambayo hiyo nchi alimwahidi Ibrahim, baba wa imani, miaka zaidi ya 400 kabla ya Musa kuzaliwa, ya kwamba atakuja kuwapa nchi nzuri, nchi pana, nchi iliyojaa maziwa na asali, na nchi ambayo wataweza kutulia. Sasa ukisoma katika Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 12 mstari ule wa 8, ninaposoma hii mistari tayari nimeshaiandaa, kwa hiyo ili wewe uipate kwenye Biblia unaweza ukapause alafu ukaenda kwenye huo mstari ili tuweze kusoma kwa pamoja. Ukisoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 mstari wa 8 hata wa 10, maandiko yanasema hivi, na Musa ndo alikuwa anazungumza na wana wa Israeli, anawaambia, msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa leo, kila mtu kama aonavyo vyema machoni pake, kwani hamjafikiria bado katika raha na urithi akupao Bwana Mungu wako. Lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Kwa Musa anawaonya wana wa Israeli kwamba wasije wakafanya mambo mabaya ambayo walikuwa wanaendelea kuyafanya na yale mambo ambayo wanayaona ni mema machoni pao, kwa sababu bado hawajafikia katika raha na urithi ya kupao Bwana. Sasa hii raha ambayo mwandishi wa Waebrania anaiongea ndiyo raha ambao wana wa Israeli walikuwa wameahidiwa kuipata kwa wakati ule kwamba watapewa katika ile nchi baada ya kuvuka mto Yordan. Sasa hii raha hawakuipata hii raha. Kwa nini? Kwa sababu mstari ambao nilitoka kusoma unaona ya kwamba wale wana wa Israeli waliasi yale maagizo ya Mungu, hawakuweza kuipata ile raha ambayo Mungu alikuwa ameitoa kwao. Sasa huko ni mbele kidogo. Kwa hiyo ndio hiyo ndio neno nasema mmoja wenu asije akaonekana ameikosa katika Waebrania 4, akaonekana ameikosa hiyo raha ambayo wale wengine waliikosa. Sasa anasema kwa nini? Ni kwa sababu anasema lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Wana wa Israeli japokuwa walisikia hawakuamini. Hawakuamini. Ndio maana Mungu aliwaambia kwamba kwenye mstari ambao nilitoka kusomea ya kwamba ile nchi ambayo Bwana alikuwa ameahidi kuwapa hawataingia isipokuwa Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune. Kwa nini? Kwa sababu hawakuamini ahadi za Mungu. Kama ukikumbuka wana wa Israeli walipokuwa wamempeleka wale wapelelezi 12, Yoshua na Kalebu ndio ambao walikuja wakiamini neno la Mungu kwamba watairithi. Na wale wengine walipokuwa wameshawishiwa na wale wapelelezi 10 hawakumwamini Mungu. Kwa hiyo kama hawakumwamini Mungu, Mungu akawaambia watakufa katika lile jangwa la Sinai kwa miaka 40 wakizunguka, akisema mizoga yao itaachwa katika lile jangwa. Sasa umeona, kwa kutokuamini kwao hawakuweza kuingia katika ile nchi. Maanake ile neno alilolisikia halikuchanganyika na imani. Sasa anaendelea, anasema katika mstari wa 3 wa Waebrania 4, anasema maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu hawataingia rahani kwangu. Sasa Mungu alikuja aliapa kwa hasira yake ya kwamba hawataingia katika hiyo raha. Sasa hili neno kwamba naapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu ni maneno ambayo yamenukuliwa kwenye vifungu kadhaa vya Biblia. Ukisoma katika Zaburi ya 95 mstari wa 9 mpaka wa 11, Mungu anasema hivi, Zaburi ya 95 mstari wa 9 mpaka wa 11 anasema, hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Anasema ya kwamba waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakaona matendo yangu. Si tu kabla hawajaingia katika wakavuka lile jangwa, lakini hata wakiwa katika jangwa walimpima Mungu. Walipoomba kwamba wapewe nyama, walipolalamika na kunung'unika, Mungu alihuzunika kwa miaka 40 wakiwa nao jangwani. Ni watu waliokuwa wamepotoka mioyo, hawakuzijua njia za Mungu, hawakujua namna Mungu anavyopaswa, hawakujua namna Mungu anatembea nao kwa namna gani. Kwa hiyo Mungu anasema aliapa kwa hasira yake ya kwamba hawataingia katika raha, hawataingia katika lile pumziko ambalo Mungu alikuwa amelikusudia. Sasa tukiendelea mbele, anasema sasa katika mstari wa 3, sisi, yaani Wakristo sisi tulioamini, kwa sababu hawa hawakuingia kwa sababu hawakuamini, sisi tulioamini tunaingia katika raha ile. Kwa sisi Wakristo, kwa sababu tunaamini, kuna raha ambayo Mungu ametuwekea. Sasa hichi ni kitu cha muhimu. Mstari wa 4 ambao unafafanua unasema, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, aweka tena siku fulani, akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Sasa anapozungumza huu mstari wa 4, anaturejesha katika Mwanzo mlango wa 2, ambapo maandiko yanasema Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 2, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Sasa Anasema hii siku ya saba Mungu alistarehe. Sasa hii starehe tunajua kwamba Mungu ni roho, na wamwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Mungu kustarehe siku ya saba si kwamba Mungu alichoka kimwili. Hakuchoka kimwili, maana Mungu ni roho. Hakufanya kazi siku sita kisha akapumzika siku ya saba kwa sababu alikuwa amechoka, bali alikuwa anaonyesha hiyo sabato ya kiroho, yaani pumziko la kiroho kwa kazi ambayo Mungu alikuwa ameifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno la muhimu sana kwa sababu kuna watu wanachukua huu mstari wakifikiri hii ni sabato ya kimwili. Hii siku nyingine ya pumziko tunayoiangalia ni siku ya kiroho. Kwa nini tunasema ni siku ya kiroho? Kwa sababu katika mstari wa 4 tunajua kustarehe kwa Mungu siku ya saba na kuziacha kazi zake zote si kustarehe kimwili, bali ni kustarehe kiroho. Na ndio maana Kristo alipokuwa anafanya kazi siku ya Sabato kwa kumponya yule mgonjwa, na wale watu wakamuuliza kwamba wewe kwa nini unafanya hivyo? Alisema, Baba yangu bado anafanya kazi mpaka leo na mimi nazifanya kazi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii siku ya saba ni ya kiroho. Kwa hiyo anasema na hapo watakaingia, anasema sasa basi kwa kuwa lile neno limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiria habari hiyo zamani walikosa, aweka siku fulani. Maana yake ni kwamba hivi, wale walikosa hawakuweza kuingia kwenye raha, lakini ukweli ni kwamba Mungu alikuwa ametayarisha siku ya kiroho. Pumziko la rohoni ndo pumziko la kudumu. Pumziko la kiroho ni pumziko la kudumu. Na ndiyo maana katika mstari wa 8 anasema, maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingelinena siku nyingine baadaye. Kweli Yoshua aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba kama vile wamekwenda kupata pumziko. Ukisoma mfano kwenye Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 12 mpaka wa 13, Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 12 mpaka wa 13, maandiko yanasema hivi: tena Yoshua akawaambia Wareubeni na Wagadi na hao wa nusu ya kabila ya Manase akasema, likumbukeni neno lile aliloamuru Musa mtumishi wa Bwana akisema, Bwana Mungu wenu anawapa ninyi raha, naye atawapa nchi hii. Hapa Yoshua alikuwa anawaambia hizi kabila za Wareubeni, Wagadi na nusu ya kabila ya Manase ambao hao walipata nchi yao ng'ambo ya Yordani kabla hawajaingia katika nchi ya Kanaani, akiwaambia kwamba mtumishi wa Mungu Musa aliwaambia kwamba atawapa raha katika ile nchi. Kwa hiyo akawa anawaambia Wareubeni na Wagadi na nusu ya kabila ya Manase, kwa ambayo unasoma Biblia utaenda kusoma ufahamu ya kwamba wasikae huko kabla wasiache kwenda na ndugu zao na kupigana vita katika ile nchi ya ahadi ya Kanaani, hata wapate wale makabila mengine kupata ile nchi ya ahadi. Kwa hiyo alikuwa anawaambia kwamba wasije wakakaa paka Bwana Mungu awape watu wote raha katika ile nchi. Na ukisoma mlango wa 22 wa kitabu cha Yoshua mstari wa kwanza mpaka wa 4, Yoshua mlango wa 22 mstari wa kwanza mpaka wa 4, utaona sasa baada ya vita, sababu ni milango kama huu mlango wa 22, unajua kitabu cha Yoshua kina milango 24. Mlango wa 22 ni mlango wa mwisho mwisho. Hapa Yoshua tayari ameshapigana vita vikubwa katika eneo lile la Kanaani. Sasa aliwaambia hivi, Yoshua aliwaambia hivi baada ya kupigana vita kwa muda mrefu katika nchi ya Kanaani, alisema hivi: wakati huo Yoshua akawaita Wareubeni na Wagadi na hiyo nusu ya kabila ya Manase, naye akawaambia, ninyi mmeandama hayo yote mlioamriwa na Musa mtumishi wa Bwana, nanyi mmesikia sauti yangu katika yote niliyoamuru ni mimi. Hamkuwaacha hao ndugu zenu siku hizi nyingi hata hivi leo, lakini mmeyashika mausia ya amri za Bwana Mungu wenu. Na sasa yeye Bwana Mungu wenu amewapa ndugu zenu kustarehe, kama alivyowaambia.
Basi sasa rudini ninyi mwende mahemani mwenu hata nchi ya milki yenu, ambayo huyo Musa mtumishi wa Bwana aliwapa ng'ambo ya pili ya Yordan. Maneno haya anawaambia hizi kabila mbili, Reubeni na Wagadi na nusu ya kabila ya Manase, baada ya wao kufanya vita pamoja na Yoshua katika ile nchi na kuhakikisha ya kwamba wale makabila mengine wamekaa katika nafasi zao katika nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewapa. Sasa akawaambia basi kwa sababu tayari Mungu ameshawapa pumziko na kustarehe, basi warudi katika nchi zao. Sasa hapa anasema kwa nini kwamba ilibakia siku nyingine? Ni kwa sababu ijapokuwa wana wa Israeli walikaa katika ile nchi, walimuasi Mungu. Mfano, Mungu aliwaambia wasioe wanawake wa mataifa, walioa wanawake wa mataifa. Mfano, Mungu aliwaambia ya kwamba wawaondoe mataifa yote ambayo aliwaambia wawaondoe, kama Wayebusi, Wakanaani, Wahiti, Wahivi, na Wagirigashi na yale makabila mengine. Lakini wana wa Israeli hawakufanya hivyo vitu vyote. Waliachilia makabila mengine wakawaacha pale, na yale makabila Mungu aliwaambia wazi ya kwamba mtakapoacha hayo makabila yatafanyika kuwa tanzi na mwiba kwenu. Ni kwamba usiposikia sauti ya Mungu katika maelekezo aliyokupa, umejiletea wewe shida. Hawakutii sheria ya Mungu. Kwa hiyo ile ahadi ya kwamba watapata starehe na kutulia haikuwezekana, maana dhambi ilipoingia, Mungu alisema ya kwamba siku watakapokuwa wamemwasi atawaletea mapigo, atawaletea magonjwa, atawatawanya. Kwa hiyo badala ya raha na pumziko, hawakukaa katika raha na pumziko, badala yake walipitia katika shida na tabu na huzuni na mapigo na kuonewa na nchi ambazo wao walipaswa waziondoe. Mfano kama nchi na taifa la Wafilisti walioambiwa waondoe, lakini hawakuwaondoa, na wale Wafilisti waliwatesa sana Waisraeli. Sasa ufahamu ya kwamba katika hiyo, kwa sababu hiyo watu hawakuweza kutii sheria za Mungu, Yesu Kristo alipokuja na sisi tukamwamini, sisi tulio katika Kristo Yesu alituahidi raha iliyo kamilifu, ambayo huko hakutakuwa na machozi, hakutakuwa na taabu na shida, kutakuwa na lile pumziko la kweli. Hiyo ahadi na pumziko la kweli na nchi ambayo sisi wa Kristo tumeahidiwa tunaipata katika Yohana mlango wa 14 mstari wa 2 mpaka wa 3, ambapo Yohana mlango wa 14 mstari wa 2 mpaka wa 3, Bwana Yesu anasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi mwepo. Kwa hiyo Yesu hapa ambaye aliweza kutimiliza Torati, kwa sababu katika kutimiliza Torati ndipo ahadi ya kustarehe na kupumzika kwa wana wa Israeli ingeweza kutimia. Pasipo kutimiza maandiko na makusudi na maelekezo na sheria ya Mungu, wasingeweza kupata starehe. Sasa Kristo aliyeweza kutimiliza hii ndiye aliyerithishwa mbingu, aliyerithishwa ahadi zilizo bora kuliko ahadi zile za Agano la Kale. Na katika ahadi hizo alisema ana makao ambaye ametuandalia sisi sote tunaomwamini. Na kwa sababu gani? Kwa sababu tukimwamini Yesu, damu yake Yesu inatufunika maovu yetu, inatufunika na kutukamilisha. Hivyo tunakuwa na uwezo wa kwenda kurithi ile ahadi. Tunaweza kurithi ile ahadi, tunaweza kupata lile pumziko la kweli, ni katika Kristo Yesu tu. Ndio maana anasema ameiweka siku nyingine. Hii siku nyingine ni siku atakapokuja mwana wa Adamu. Lakini hii siku kabla hata kuja kwa mwana wa Adamu, kuna maandiko yanasema katika Ufunuo 14:13. Ufunuo 14:13. Maandiko yanasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, Kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Sasa unaona huu mstari anasema ya kwamba wafu ambao wanakufa katika Bwana hao watapumzika baada ya taabu zao. Hiyo raha ambayo inazungumzwa kwenye Waebrania 4 ndiyo hiyo kupumzika. Wale ambao wanakufa katika Bwana, Bwana atawapumzisha na kuwapeleka katika nchi ya ahadi ambayo ni mbinguni, na huko ndipo watakuwa na sabato iliyo takatifu, sabato iliyo kamilifu. Ile sabato niliyosema kwenye Mwanzo mlango wa 2 ya kwamba Bwana Mungu alifanya kazi siku 6 na siku ya 7 akapumzika. Lile pumziko nikakwambia la kiroho, kwa maana Bwana hakuwa amechoka kimwili, maana ni pumziko la kiroho. Sasa hilo pumziko ndilo ambalo tunalipata sisi tuliomwamini Kristo, tulioamini katika damu yake, tulioamini katika neno lake, tulioamini katika jina lake, ambao tutalipata ikiwa sasa, kwa sababu angalizo lipo katika Waebrania 4 ya kwamba tutabaki na kudumu kuangalia, tusije tukakosa, tusije tukaacha kushika sheria za Mungu tena. Ndio maana anasema katika ule mstari wa kwanza, yani Waebrania 4:1, anasema tuogope mmoja wetu asije akaonekana ameikosa. Kwa kuwa hata kama we ni Mkristo, Kristo amekualika kuingia mbinguni, lakini kama utaendelea kukaa katika dhambi kama vile wana wa Israeli walivyoahidiwa, nao walikosa ile ahadi kwa sababu hawakuamini na wakaenda kumwasi Mungu, basi na wewe Mkristo utakosa mbingu, utakosa pumziko kule ambapo hakutakuwa na machozi na taabu wala jasho wala huzuni. Ndiyo mwandishi wa Waebrania mlango wa 4 anachokisema. Mstari ule wa 11 anasema, basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo kwa kuasi. Lazima mpendwa ufanye bidii katika kupambania kuingia katika raha ya Bwana. Huu ni wito wa Mungu aliyotuita wewe Mkristo, uingie katika raha ya Bwana kule mbinguni. Weka mbali dhambi, weka mbali zinaa, weka mbali uasherati, weka mbali husuda na chuki na uovu na uongo na njia zisizofaa. Shikilia vizuri, kwa sababu unaweza ukaikosa ijapokuwa ahadi umepewa. Hayo ndiyo mafafanuzi. Ni maombi yangu ya kwamba kila mwanafunzi wa Yesu apate kuingia katika hiyo ahadi ya milele. Amen. Basi Mungu akusaidie wewe. Ni maombi yangu, Mungu akusaidie, akutoe. Kama unaenda katika dhambi na njia isiyofaa, geuka sasa, usije ukakosa mbingu. Maana kila ambaye ameitwa na Bwana, Mungu ameandaa. Maandiko yanasema jicho halijaona, sikio halijasikia, wala haijaingia katika moyo wa mwanadamu mambo mazuri ambayo Mungu amewaandalia wale wamchao. Amen.